Haleluya. Haleluya. Mungu ni fundi. Anachotaka ukubali. Ukikubali anakuambia okay, umeshinda mtihani. Ule udhaifu wote unafichwa, unatengenezwa, ni kama si nyumbumbumbu unakuingia ghafla. Unamwona mdada mmoja mrembo unasema kale kingine sio kawaida. Umeshawahi kuona mtu anatambulisha mtu mnasema yaani mtambulishaji haelewi, nyie mnaelewa. Sijui kama mmeelewa hii sentensi ninayozungumza. Yaani mtambulishaji haelewi, yaani yupo tu. Kama mnavyoona hiki ndicho kifaa ambacho Mungu alinipa, nilizunguka dunia nzima. Unasema dunia nzima kutafuta nani? Huyo. Mungu, huyu wewe ndio ulizunguka dunia yote. Basi Mungu akamenipa burudiko, burudiko la moyo. Unaona anasogea, anamshika, anambusu mbele ya watu, anasema hey, jamani Mungu wangu kaka alivyoendi sasa kale kadada Mungu wangu ndio unakapeleka wapi? Yeye haoni hayo ambacho Mungu alishafanya. Mungu ana mahesabu. Maandiko anasema ni a great physician, daktari wa ajabu. Maana yake anaanza kutengeneza upya mpaka mtu anaelewa, anasema huyu ndiye ambaye. Sasa nyinyi mtabaki mnasema yani kale kadada Mungu wangu, yeye anasema huyo Mungu. Yani dada jamani, mke wangu twende, nenda mbele. Anakatanguliza mbele kaovyo ovyo, lakini yuko mbele, twende twende. Anaona kabisa ni kazi ya Mungu. Shida ya watu wengi hawataki kuruhusu Mungu afanye, wanataka wafanye. Na Mungu hana shida, uking'ang'ana anakuacha. Yule yule uliyefikiri ni super atakugaragaza kabisa, maana sio msaidizi wako, hawezi kusaidia wala sio kalalamika, mbona unisaidii? Sio wa kwako. Kwa msichana, cha kwanza, nenda toka kazi, cha kwanza cha kujipima nacho, Mungu ndani yangu mna sifa ya usaidizi. Bwana wangu Yesu, umeweka kitu cha kusaidia mtu mmoja duniani, na ni nani huyo ambaye umenileta nisaidie? Acha kufikiria habari ya kwenda kulala na wanaume. Hicho ni kitu kingine kwenye masuala ya uumbaji wa Mungu kilichukua nafasi baadaye. Maandiko yanasema mwanaume anakuja kumjua mwanamke tena baada ya anguko, anasema Adamu akamjua Eva, wakapata watoto. Sio first priority ya Mungu. First priority ni Mungu, mwanadamu aje cooperate duniani na apate msaidizi. Full stop. Aje kutumikia kusudi la Mungu duniani lakini apate msaidizi. Mwanamke akiwa mtu aliyeumbwa na Mungu ni msaidizi by nature. Kwa asili wewe ni msaidizi. Sasa swali, wa nani? Wa nani? Si swala kujichagulia. Mimi nachagua huyu ndio naweza. Husisha Mungu. Husisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu. Kuna wakati anakuja kijana kukutaka muoane. Anakuja. Halafu iko hivi. Natamani mabinti wawe na mahusiano na Mungu ya kumsikia Mungu. Mungu akwambie, kaka Edson aliyefika hapa ni wa kwako. Hiyo inakutosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo inakutosha. Yaani hiyo ndio unatembea nayo mdada hapa mjini. Hiyo ndio habari ya wapi? Ya mjini. Ukiingia church, niliambiwa na Bwana ambaye maneno yake hayabadiliki kwamba kaka Edson ni wa kwangu. Sasa ghafla unasikia Edson kapata mchumba mwingine. Anakuja. Mungu, njoo sasa. Sema ukweli. Hiyo ni hofu. Hayo ni mashaka ambayo yameua mahusiano ya watu wengi. Ile kwamba watu wanachumbiana kama uliambiwa, haimaanishi sio wako. Wewe si uliambiwa. Wala hutakiwi kubabaika. Imani ni kuwa na uhakika tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ni viwango vya mabinti waliokolea na Bwana. Watu wanatangaza uchumba, alafu uliambiwa ni wa kwako. Inashitua. Maana ukijisahau kidogo tu. Ukijisahau tu kidogo. Sasa hapo ndipo ile hoja ya kwanza kwamba mwanamke ni mlinzi. Haleluya. Haleluya. Linda huyo mtu. Usipolinda anaolewa, anaoa mtu asiye wa kwake. Huwa ipo. Ni errors zipo kabisa kabisa, kwa sababu ya mtu mmoja kuto kugundua wajibu wake kwenye ufalme wa Mungu. Kuna mabinti wapo hapo wanasubiri wa chumba hivi.
Mungu ananiona, watakuja. Unaonwa kwa lipi kwanza mpaka waje kwako? Nini kinawavuta? Nini kina nguvu ya kumpush, kumvuta mtu aje kwako? Nini ambacho unafanya ili mvulana aweze kusema huyu amewazidi wote, huyu kazidi wote? Nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati umejua, mlinde huyo, asije akakuaga anasafiri, anasema sasa unasafiri ndio itakuwaje? Unaenda da ni da mjini kijijini, sasa nitakuwa mjini. Da ya wapi? Sasa kuna da ya wapi? Si da ya Tanzania. Alafu mjini unaanza kule, wadada wa kule, jamani, njoo nikuombee maombi ya mwisho. Usibabaike, anaenda Dar es Salaam ni wa kwako. Yaani wa kwako ni wa kwako akiwa Tabora, ni wa kwako akiwa Dar es Salaam. Simama kama mlinzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na yeo ni maombi ambayo ukiyatuma da yanaenda da. Na hiyo inahitaji uaminifu kwa Mungu na kwa Mungu vizuri, kwamba unaweza kuombea mtu yuko da akahisi umemwombea. Haleluya. Juzi nimeomba na mtu yuko Dodoma, msichana, niliamshwa saa 9 usiku nikamsikia ndani ya yule binti, sijawahi kukutana naye zaidi ya kumwona kwenye mtandao. Aliona nafundisha masuala ya mahusiano akatamani, kaka naomba unishauri, akanishirikisha mambo yake, nikamshauri tukamaliza. Ila nikiwa katikati ya saa 9 nikasikia, zungumza wewe msichana kuna shida, zungumza wewe msichana kuna shida. Nikampigia simu usiku, na mke wangu anajua napigaga simu usiku wala naniulizi. Ni msaidizi wangu sana, nisaidie kutafuta vocha niwapigie usiku. Basi ndio huduma. Huyu hapa. Nilitoka kumwambia mama, nilikuwa sebuleni, nilimpigia simu jana msichana usiku. Ndio. Lakini niliwahi kupiga milala na mimi bahati nikaongea umelala usisikie. Na hata maombi wanaomba yuko amelala anaweza sisikie. Kwa nikampigia simu, nimepiga simu ndani ya moyo wangu kuna hatari iko juu yako. Ana hatari. Ile mtu amekataa, mimi simuelewi sababu mimi najielewa. Nasema sawa, au na hatari, nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu, unayeona zaidi tunavyoona, huyu msichana shida palipo na pepo. Anajuaje? Nikasema yuko Dodoma, niko Tabora. Anajuaje? Hatutoki. Nikasema oho, kazi nyepesi. Mapepo unabishani, mimi ni mtu. Mnakumbuka nilikotoka? Mnakumbuka nilikotoka? Mnakumbuka nilikotoka? Mimi ni mtu niliyepewa mamlaka ya kusambaratisha. Najua ninayo kama ulivyonayo wewe. Yakaanza kusema vitu vingi vya ajabu. Sisi ndio tumezuia asiolewe na fulani, yakataja jina. Na huyo fulani ni mtumishi wa Mungu, anampenda sana, wakioana watafanya ya Mungu sana. Kwa hatutaki tuache. Alafu kwa umejuaje? Ngoja tukitoka tunakuja kwako. Nikasema hebu jaribuni kuona nilipo. Moto! Nikasema haya, mmeipata, hamwezi kuja. Tuliomba na yule msichana. Unamwona yule msichana yuko anajenga mjengo mkubwa sana wa thamani. Kwa nini ajenge? Na juzi juzi mkuu wake wa kazi amefuta jina lake, kulikuwa na kazi kalikata tulisababisha mambo mengi. Kumbe binti wakati nasema hivyo alishalala usingizi mzito, mapepo yanazungumza. Baadaye nikasema nawaondoa sasa. Usituondoe, nisiwaondoeje? Nilipokemea akaondoka. Nikamwita fulani, akazinduka. Amen. Yani alafu nilikuwa usingizini samani. Nilikuwa usingizini sana. Nikasema una mchumba anaitwa fulani. Yule lakini haeleweki eleweki. Haeleweki. Yaani mimi hajawahi kunitamkia yani. Nikasema sasa atakutamkia maana ni kusudi la Bwana muoane. Tumishi kweli atasema. Jamani wadada wanaumia, wasichana wanaumia. Wanaumia. Yaani aamini. Nikasema hapo ulipo unajenga nyumba kubwa sana. Yaani kweli mtumishi najenga, na ambaye anaisimamia ni huyo huyo, kwa sababu huyo mchumba ni baba yake wa kiroho kabisa. Kwa anamsimamia kama mtoto wa kwake wa kiroho, na ndiye alisababisha aokoke huyo binti. Kwa hiyo akasema, baba, kwa kuwa ni baba wa kiroho, njoo nisaidie kusimamia miradi yangu ya kujenga. Kwa hiyo kaka ndiye anasimamia bila kujua anasimamia nyumba ya kwake. Naona Mungu alivyofundi.
Yeye anasimamia kama mchungaji kilo safi. Na ndio maana amwambia anamtaka, sababu hajasikia kumtaka na hawezi kusema mpaka asikie. Yeah, nilifuatilia chatting zao kwenye Facebook nikakuta anamuita daddy my daughter. Daddy my daughter. Sasa my daughter anaenda kuwa my wife. Ndio ujue Mungu ni bingwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yalisemwa mengi sana, mengi sana, mengi sana. Wewe ni msaidizi wa mtu fulani kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Usipokubali huo ukweli na ukatafuta kwa uzuri, mtu anapokuja kwako si yeyote anaweza kuwa mume wako. Usije ukachanganyikiwa kwamba yeyote anaweza, usijichanganye. Wanaume ni wengi, si yeyote. Tulia, usiwe na shida, utaolewa. Madam chochote kilichokufunga tunakikansel leo kwa jina la Yesu aliye hai. Basi tukisha cancel unabaki ni dada huru bila kujali nini kilichotokea kwenye maisha yako. Kuna wadada wako hapo walishawahi kuzaa, ulizaa, hongera, utaenda kuolewa na mtoto kwa jina la Yesu. Wewe usianze kusema mimi sasa na mtoto, mtoto ni mtoto na anajulikana kwa Mungu. Na inawezekana ni mtu bonge la mtu mzuri, mzuri hapa duniani, ni pastor. Sio kasema pastor, hamna, ni wa dhambi. Ni pastor. Pastor kabisa. Unajua Daudi alikuja kuwa mtumishi mkubwa, lakini ukisoma katika Zaburi ya 51 anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Unaelewa anachozungumza? Daudi ambaye alikuwa mfalme alibebwa mimba na mama yake hatiani kwenye dhambi, lakini bado Mungu alimjua Daudi. Haleluya. Haleluya. Utasamehewa, utawekwa huru na utafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai.